Yale yaliyohusishwa peke yake yabakie yake peke yake. Miongoni mwa hayo ni hili lingine, kuoa wake zaidi ya wane hasa. Usimtu akasema Mtume alikuwa na wake 9 bwana. Wewe Mwenyezi Mungu alijalia usizidishi wane. Sheikh unanitazama? Allah asije kupa mtihani. Sababu mmoja anaitwa Ghailan ibn Salama alikuja, alipenda Uislamu. Angalieni wale watu walikuwa na imani. Ghailan ibn Salama alipenda Uislamu, akaja kwa Mtume akaingia Uislamu, kisha ana wake 10 na wote anawapenda. Jiweke fasi yake Sheikh. Wake 10 na wao wamekuja naye wameingia Uislamu na mtu wa Mtume. Mtihani unaanza hapo. Baada ya kutoa tu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naibul Khas Said, Mtume akamwambia amsik minhunna arban wa fariq ghairahun. Sikia ndugu yangu, hapo umeshakuwa Muislamu. Kikwazo au mwisho wa wanawake ni wane. Chagua miongoni mwao wane, sita wengine hapa hapa talaka. Imani zetu leo utaambia hii dini sasa imebisha, utaanza kubabaika na, lakini kwa kuwa walikuwa wameelekea kwa Allah kwa moyo, kwa moyo. Wallahi shauri mtazama Mariamu, Zainab, Shidane, la hawla wala quwwata. Nimchukue nani nimwache nani? Lakini Ghailan ibn Salama alifunga macho, mwenye alikamata ndiye huyo. Basi wengine akamwambia, samahanini ndugu zangu, dini imekataa, siwezi kuwakusanya nyote. Hii ni imani ya maswahaba. Ni imani ya maswahaba. Imamu Abu Hanifa akakwambia katika kuchambua hadithi, chukua wakubwa wakubwa kwa miaka, kwa sababu ndio umeshawachokesha. Wale wadogo wadogo wakaolewa na mtu mwingine. La. Naweza. La, dini nakwambia utachagua unayemtaka. Ikhtar minhunna arba'a, katika riwaya nyingine chagua kati yao wane. Kwa hivyo akachagua wane, sita wengine akaachana nao. Kwa hivyo laiti ingelikuwa ni kumwigia Mtume angeacha umoja akabakia na 9, si ndio hivyo? Lakini hiyo ilikuwa ni haswa kwa Mtume, sisi ni wane tu, sisi ni wane tu. Kwa hivyo hatuwezi kumuiga Mtume kwa hilo. Lingine hatuwezi kumuiga Mtume ni mwanamke anapojitoa dhamana kwamba mimi nataka Mtume unioe. Ilikuwa ni halali Mtume anamuoa bila mahari. Sawa. Lakini leo akija mama yoyote akwambia ustadhi, shekhe, nataka unistiri, ni inajuzu, lakini haijuzu ndoa mpaka apewe mahari yake, umpe. Haitakuwa tena eti kwa kuwa amekuja kujitoa, mpe mahari. Kwa hivyo hayo yale ya bila mahari ilikuwa ni katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wa sallam na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa katika watu ambao wanasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri wakashikamana nayo na yale mabaya wakaepuka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Tuko na dakika 13. Ulizo ni ulizo, unagusia tu na basi. Naam.
Salamu alaikum.
Alaykum salam. Nisiwe na maelezo. Naam.
Sio maelezo Sheikh. Nilikuwa nazungumzia hapo kuhusu habari za swala. Nilikuwa nataka kuuliza ule wakati mama yetu Mariam wakati amemvua Musa Nabii Isa, ikaonekana watu wakamzonga, Mwenyezi Mungu kama alitumia akamwambia mwashirie huyo mtoto atawaamini. Yule mtoto akamwashiria wote, atakuja kumuuliza. Yule mtoto kuna mambo amezungumza pale. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimehusiwa kusali sasa na kutoa zaka.
Na kutoa zaka maisha yangu yote.
Ndio. Sasa ule wakati wa Nabii Isa walikuwa wanasali kama hivi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sasa hiyo habari kwamba swala ilikuwa ipo, lakini tafasiri ya swala na kuichambua si lazima iwe inafanana na tunavyosali leo, sio lazima. Waliswali lakini Si lazima ifanane na tunavyosali sisi. Waliswali sala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunza Nabii Isa, lakini rukuu na sijida na kiamu vilikuwemo sababu ya Mariamu kunuti wasjudi, ya Mariamu kunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, iko hivyo. Maana kunuti, kusimama na kurukuu na kusujudu katika swala walikuwa na sali vimo, lakini kwa utaratibu huu tunasali Allahu a'lam. Naam, ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Nitaka kuulizia Sheikh kuhusu sala ya safari.
Ndio.
Wewe uko katika safari, ila tukishiriki sala hapa tunaona unasali rakaa nne.
Ndio. Ndio.
Sasa je, hauna ujira ama?
Nikiswali kwa kumwiga imamu na mfata imamu, kwa kuwa mtu anasema inna majuila al-imamu liyutamma bihi, aliwekwa imamu hapa ili afatwe. Ndio maana sisalishi mimi ila swala labda ya magharibi ambayo inaruhusiwa kukamilisha, lakini zingine naswali nyuma ya imamu, hapo unaeneza, lakini ukisali peke yako ni mbili. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Swali langu nauliza hivi, mwanamke ndio anataka umuoe, lazima umpatie mahari yake. So kama hauna chochote, mwanamke ndio anakuletea ile mahari, anakupa ili uweze kumtolea.
Mashaallah. Umesikia? Yaani kakupenda yule mama au yule binti au yule dada, we hauna, akakupa mahari yeye. Hayo ni ya kwenu huko, kadiri mlivyosikilizana. Akikupa kama zawadi yako, ile imekuwa ni milki, si ndivyo? Akikupa kile chochote anachokikupa kimekuwa milki yako, wewe utatasarrafu kile alichokupa kadiri ulivyopewa. Kwa hivyo mtu anapokupa kitu kimekuwa milki yako. Sasa yeye alikwambia hizi kama ni 10,000 zako hizo. Kwa hivyo katika hizo 10,000 utoe mu mahari yangu, inajuzu kama akikupa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa sababu sasa ile amekumilikisha, imekuwa miliki yako moja kwa moja. Naam.
Nilikuwa naulizia hapa katikati ni muda upi ambao Muislamu kama vile amemtwaliki mke wake, wameachana moja kwa moja, kuna muda gani hapa katikati kwa yeye kusema aoe tena? Utamchukua muda gani? Wenyewe Uislamu utakuwa umepangilia.
Hiyo siku akitoa talaka anaoa, hakuna kikwazo.
Na mwenyewe aliyefiliwa na mke,
Hata leo filiwa na mke wanakwenda kuzika, ukimaliza ukirudi unafunga ndoa, hakuna shida.
ila wengi sio hivyo,
Suala ni nafsi ya mwanadamu kuamua tu, lakini sheria ya Mwenyezi Mungu haijakukataza kwamba kwa kuwa amefiliwa na mke, bwana ule mtu hana huruma ya ala, wallahi anakwenda kumzika tu anaoa, hakuna kikwazo. Hii ni dini, dini ya Allah haijakataza. Unashaona, Allah alisema kuhusu wakina mama wakae eda miezi 4 na siku 10, lakini hajasema kitu kwa mwanamume. Kwa hivyo mke wake akifariki, yeye akiamua kwamba nataka nisubiri hata ingalao siku 2 3 ndo nioe, au mwezi au miezi miwili, ni uhuru wake yeye, lakini sheria haijampangia kwamba oa kwa baada ya muda fulani, hakuna. Kwa hivyo na asili ya hilo maadamu hakuna, ni sheria imeliruhusu. Kwa hivyo akifiliwa leo akaamua nisubirie huyu marehemu wangu nipeleke kumzika, alafu nikirudi nifunge ndoa, haina shida. Akisubiri kwamba hapana, nitaoa baada ya wiki 2 3 mwezi, yote ni hivyo. Naam.
na mwaka miaka.
Inatokana na alivyo yeye mwenyewe katika maamuzi yake, lakini asijiziwie kuacha kuoa eti kwa sababu watu watanisema nimeoa baada ya mke wangu kufa. Hilo si ndio sababu. Kwa hiyo vikwazo vingine, labda uwezo au pengine kupanga vizuri watoto wake, kupanga vizuri mambo yao, hivyo inawezekana. Si swala la ndoa, ni swala ambalo maamuzi makubwa yanatokana na yule mwenye kuoa. Mwenye kuoa anaweza kuwa yuko na sababu zake fulani, we hauzioni. Akaenda kamoa mama mzima, mkaanza kumlaumu nyote. We kijana mdogo unamuoa mama mkubwa, mkamlaumu hivyo. Mwe hamjui sababu, anaweza kuwa na sababu zake. Ushaona? Kwa hivyo yeye atafanya kile ambacho nafsi yake yani iko inahisi kwamba inatulia kwake. Sahaba mmoja Abdullah ibn Jabir ibn Abdullah alikuwa ni rafiki sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir sahaba Jabir ibn Abdullah, ala kulli hali ni Jabir au ni Abdillahi, baba yake alikuwa rafiki sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafariki. Huyo sahaba alikuwa na watoto karibu wengi tu mabinti, kaacha huyo kijana wake mmoja mwanamume. Sasa akaonekana yule kijana ameoa, kawa mtu mzima. Siku alikutana Mtume akampa habari Mtume, nimeoa ya Rasulullah. Ah, umeshaoa eh? Na hii ni dalili kwamba mtu anaweza akafunga ndoa bila kujulisha mji mzima. Akaoa baada ya watu wawili watatu wakisikia tu akafunga ndoa, watu wakaja kusikia walima. Sawa. Ah, Mtume akamuuliza, abikran am thayiba, ulimuoa binti mdogo au mama? Kama nimeoa mama. Ah, Mtume kama nataka kumzindua, hala bikra, kwa nini usimuoe binti mdogo ambaye sawa na umri wako kijana? Sema ya Rasulullah, unajua baba yangu alifariki akaacha watoto karibu 9, wote mabinti. Wa inni khashitu an atiya bi kharqa mithlahun, na mimi nataka mtu akuja kunisaidia kulea dada zangu, nimekataa kumleta mwenye akili yake bado iko juu kama wao, ndio maana nimemleta ule mtu mzima anisaidie kulea wadogo zangu. Unaona ni sababu. Lakini watu wengine labda ambao hawakuona sababu watakuwa wamemsema, ila yeye udhuru wake unaeleweka. Kwa hivyo ndio hivyo, swala la kuoa linatokana na nafsi na yani na jinsi nafsi yako na unahisi au unavyosikilia umetulia kwayo. Wallahu a'lam. Naam. Bado dakika 5.
Kuna mtu anauliza huku, kuoa ni lazima au sio lazima?
Ndio.
Ni bachelor.
Kuoa, ana uwezo wa kuoa.
Ni lazima au sio lazima?
Naam,
Nao.
anao.
Swala la kuoa wanavyoni wa Kiislamu wamelitembeza sawa na hali ya mwenye kuoa, sawa na mazingira, sawa na dini yake na kujilinda kwake kufanya haramu. Likienda linabadilisha hukumu kutokana na jinsi mambo yako. Ikiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kujizuia kukutana na wanawake, kujizuia kufanya uhusiano na wanawake, huyo uwezo anao na anajizuia na yote hayo, kuoa kwake inakuwa sio wajibu, lakini kuoa kwake inakuwa ni mandubu, jambo linapendeza. Akiwa na uwezo wa kuoa lakini ana uwezo wa kujilinda na haramu, kwake kuoa ni sunna. Lakini kama hana uwezo wa kujizuia kukutana na wanawake, hakuna njia nyingine itamsalimisha, ni lazima aoe, kwa sababu kama hakuna jambo la kukuhifadhi na kukuepusha na haramu ila ufanye hilo jambo, basi linakuwa lazima ulifanye uepukane na haramu. Na inaweza kuoa kwa mtu ikawa ni uharamu, mtu anaweza kuoa kwake ni haramu. Bwana anataka kuoa ni haramu, aoe, ana wake wane, anaenda kuoa watano wanne, kwake ni haramu, hajuzu.
Kuna mtume tulisikia alikuwa anasema mtume nasikia kwamba walikuwa watu wa pembeni alikuwa sikuwa sasa hivi.
Na wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa darasani hapa sasa hivi? Basi wewe madamu haukuwa na kuambia, kwa sababu tumelitaja hapa. Na kwa hivyo
Nimechelewa mimi.
maana ukiwa na wane hauwezi kuongeza watano, ni mwisho, au hauna uwezo wa kumhudumia mwanamke. Kwenda kuoa na utamdhuru bure, haijuzu uoe, subiri. Na kuna hukumu ya kuoa ni makruhu, inachukiza, labda kuoa kwako ni karaha, unaona. Na kuna hukumu kuoa kwako ni mubah, ni kawaida, una uwezo na hali ya kuoa unayo na kila kitu. Kwa hiyo hukumu ya kuoa inazunguka sawa na mazingira ya mtu alivyo, lakini kwa jumla mtu kuoa mapema ni vizuri. Mtu kuoa mapema ni vizuri, ili uzae watoto wako mapema, ili uje kuja kuwa katika utu uzima, wewe uko mtu mzima. Kawaida katika mtazamo wa fiqhi yatakiwa mtu akiwa na miaka 34 au 35 amekwisha kuwa baba.
Naam. Kawaida kifikhi, mtazamo wa fikhi, yatakiwa mtu akiwa na miaka 35 au na 6, ikiwa mingi 37, amekwisha kuwa babu. Tena babu hapana kwa mtoto wa mwanamke, babu kwa mtoto mwanamume. Ni maana alioa na miaka 18, sawa. Mwenyezi Mungu akamjalia baada ya miaka 19 akapata mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume naye amepiga miaka 18 mingine, na yeye akaoa. Baada ya mwaka mmoja akapata mtoto. Kwa hivyo miaka 37 na 8 hivyo aishakuwa babu tayari. Sasa leo ndio nafikiria kupanga mipango ya kuoa miaka 35 na 8, wakati wewe kimtazamo unatakiwa uwe uko babu wewe. Ni hali tu ya uwezo wa ukubali. Miaka 58 au 56 uko babu wa pili. Babu wa pili. Ushamuona mtoto mjukuu na mtoto wa mjukuu wako. Miaka 75 babu wa tatu huo. Na miaka 93 babu wa nne. Kwenye fikhi ya mirathi pako bababu kupishana. Yaani babu wa kwanza atamwangusha wa pili. Hii fikhi kwetu haiwezi kutumika. Kwa sababu babu utawaona we. Haumuoni hata baba yako hautomuona. Kwani mtu anakuja anaoa kwa miaka 50, siku gani atamdiriki babu? Inawezekana. Hii pia msicheki, nimepoteza maadili. Nimepoteza maadili gani? Unajua babu ni rafiki wa mjukuu zaidi ya baba. Kuna maadili nyingi imepotea kwenye watu kwa sababu mara nyingi baba na mtoto kama hakuanza urafiki mapema, mtoto anakuwa na ile hali ya kumwogopa baba, hamsogelei. Kwa hivyo kuna mambo mtoto hatamsogelea baba yake, lakini kama angekuwa na babu angemsogelea babu akatania, yale mambo angeyapata kwa babu. Kwa hivyo kama ukizaa mapema watoto wako wakazaa, utawadiriki wajukuu wako, wakati watawaogopa baba zao, watakuja kwako wewe, babu yao ni rafiki yao, utawapa maadili ambayo baba hawezi kuwapa. Hivyo hivyo. Naam, na kuli hali sasa zimekuisha ndugu zangu.
Mimi ndio naomba la mwisho Sheikh. Langu ni fupi sana.
Alipeleke hila Sheikh. Ah, unauliza kila siku.
Langu ni fupi.
Naam, swali awe kwanza umechelewa darasa.
Langu ni fupi Sheikh.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Tuna kazi baada ya tarawehe, kwa hivyo muda umekwisha.